E bwana, anaitwa Alphonse Mabula. Alphonse Mabula mwamba kweli kweli huyo, namba 6, watoto wa mjini huita 6 njino. Shughuli yake si nyepesi. Alphonse Mabula. Duh, mambo ni mazito kweli kweli. Sasa ungana nasi, taarifa yake imetoka na tuko tayari kukujuza juu ya Alphonse Mabula. Niko na wachambuzi nguli kweli kweli, lakini pia tutakwenda kusikia maoni ya mwanachama na shabiki wa klabu hiyo ya Yanga juu ya Alphonse Mabula. Kwa haya na mengine mengi kweli kweli, ungana nasi sako kwa bako ili usilalie matangazo jadili kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutama nayo kijana wako. Fika kiwandani ujipatie bati nzuri bora na bomba kwa gharama nafuu kweli kweli kuwahi kutokea. Steven Mapunda Garinche niko naye hapa, lakini bila kusahau Kadege Chauya. Njoo tukupatie zile small small details. Wewe ambao unataka mabati unaweza pia ukapiga simu hiyo 0782 055 044. Hii ni ya kwangu mwenyewe, ukipiga nitakuokotea na tutashauriana vizuri na tutakufikishia mpaka sebuleni kwako. Tunatuma kokote kwa gharama zetu mpaka nje ya ardhi ya Tanzania. 0782 055 044. Steven Mapunda Garincha, Alphonse Mabula, mwamba kweli kweli huyo bwana.
Kabisa.
Taarifa zake zimefikaje kwenye ubao wako? Lakini vipi, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahitajika sana ndani ya klabu ya Yanga. Je, anastahili?
Alphonse Mabula mchezaji huyu kwanza ni mzawa, ni Mtanzania, amezaliwa tarehe 14 mwezi wa sita mwaka 2003, miaka 23 mpaka hivi sasa ubaoni. Ni mchezaji ambaye anajua mazingira ya Tanzania, amezaliwa hapa, ameweza kurudia mara kadhaa kuja kucheza hapa nchini, lakini pia hata katika mpango wa mwalimu wa timu ya taifa Miguel Gamondi alikuwa naye katika timu ya taifa ya Tanzania baada ya kupata majeraha kwa Mudathir Yahya kutokuwa fit katika kuitumikia timu ya taifa, yeye aliweza kwenda kukava nafasi hiyo vizuri kabisa. Yeye pamoja na Novatus Dismas walikuwa wakicheza katika eneo la kiungo vizuri kabisa na kuweza kukava maeneo mbalimbali, na ameonekana kuwa akifanya vyema na umaarufu mkubwa aliupata katika AFCON iliyofanyika mwaka huu pale nchini Morocco. Aliweza kuperform vizuri na aliweza kuisaidia timu ya taifa Tanzania kuweza kufuzu hatua ya makundi kwenda hatua ya 16 bora ambayo haikuwahi kufanyika kwa upande wa Tanzania toka kuanzishwa kwake na kukubali kucheza mpira chini ya CAF, chini ya FIFA. Hawakuwahi kufanya hivyo. Kwa mara ya kwanza waliweza kufuzu. Mabula akitajwa sana katika eneo hilo la kukata umeme. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri, mchezaji bora sana ambaye kila mmoja anatamani kuweza kuwa naye katika kikosi chake. Na ukimwangalia Alphonse Mabula kwa kile ambacho ameweza kukifanya katika timu ya taifa, na nafikiri ndio imeleta mvuto zaidi kwenda Young Africans kumtamani. Na kama unavyofahamu toka aondoke Stephane Aziz Ki katika kikosi cha Young Africans, aondoke Khalid Aucho katika kikosi cha Young Africans, wamekosa viungo ambao wangeweza kuisaidia timu. Kwa hiyo wamesafa kwa muda mrefu, wamejaribu kutafuta mibadala mbalimbali, lakini hawajakava nafasi hiyo. Namba 6 kuna uhitaji wa kuweza kumpata, na mpaka hivi sasa Alphonse Mabula ni mchezaji huru, hana timu ambayo inaweza kumkaba, ni mchezaji ambaye anaweza kwenda timu yoyote, na kwa taarifa zilizopo mezani kwangu ni kwamba mkataba nao anatembea nao mpaka hivi sasa, na wakati wowote namba 6 hii inaweza ikaingia katika mpango wa mwalimu Manqoba Mngqithi na kwenda kutumikia timu ya Jangwani. Lakini pia faida ambayo wanakwenda kuipata Young Africans ni matilio ya kimataifa, lakini mzawa, lakini pia kwa sasa hivi wamepata bonus ya kuwa na wachezaji hadi 40 ambao wanaweza kusainiwa katika vilabu vyetu vya NBC Premier League. Kwa hiyo wakimuongeza Alphonse Mabula, advantage ambao wanaipata ni mchezaji ambaye ni local player. Kwa hiyo ina maana kwamba umeongeza local player katika timu yako, lakini mchezaji mwenye hadhi ya kuwa wa kimataifa. Kwa hiyo yote katika yote unakwenda kuona kwa namna moja ama nyingine Young Africans wanakwenda kupata faida kubwa, na Alphonse Mabula mpaka hivi sasa Anytime inawezekana akatangazwa ndani ya viunga vya Jangwani, kwa sababu mkataba anao, anatembea nao, anaongea nao, mara kaingia Manzese, katoka kaenda Temeke kidogo, Kinondoni kidogo hivyo, anarudi anaenda zake Kawe kule bichi kwenda kukimbia kwenye mchanga, lakini mkataba anao, anatembea nao kwenye gari na muda wowote anaweza akatangazwa rasmi kwenda kuitumikia timu ya Young Africans, Bwana Cisco.
Haya bwana, Kadege Chauya, ni mchezaji ambaye unamsubiri kwa hamu ama unaona ni mchezaji wa kawaida Alphonse Mabula 6 njino hiyo?
Yaani Mabula ni kiungo hatari. Mabula nimemfuatilia sana toka anapocheza nje na hata akiwa kwenye timu ya taifa.
Yes.
Ni kiungo hatari.
Okay. Yeah.
Na mimi niwaambie, unajua hichi kimya chote nakiona hiki, wachezaji wa Yanga hawatangazwi ovyo ovyo. Yaani ni kikosi hatari kimeletwa mwaka huu akiwa na Mabula huyu. Huyu Mabula sio kama anatembea na mkataba. Biashara imeshaisha. Ila bado kutangazwa.
Okay.
Umeona bwana?
Yes.
Biashara imeisha.
Imeisha.
Kwa sababu kama Damalo ameondoka, unafikiri namba nani atachukua pale? Kama sio yeye Mabula huyu.
Wako wengi bwana.
Na Mabula ana uwezo mkubwa. Yaani atakuja kutusaidia kweli kweli. Kama ulivyomwona Aucho alivyokuwa amesaidia Yanga kupush team kuzuia, ndo Mabula.
Okay.
Kwa hiyo Mabula ni lazima lazima kwa vyovyote vile awe ndani ya Yanga. Na kocha alipofika mtu wa kwanza kumtaja ni Mabula. Kwa mleteni Mabula Mtanzania huyu. Nimemuona toka anapocheza, nimemfuatilia. Na ndio maana Yanga wakafanya vyovyote vile lazima Mabula awe ndani pale. Na ndio maana mnasema atapenda mkataba. Hapana, biashara imeshakwisha. Na nikuongezee kitu. Mabula ataingia mkataba wa miaka 3 ndani ya Yanga. Kwa uwezo aliokuwa naye.
Miaka mitatu
Ataingia mkataba wa miaka 3 ndani ya Yanga Afrika.
ndani ya Yanga Afrika.
Kutokana na uwezo aliokuwa naye. Kwanza ni Mtanzania, hana gharama kivile. Umeona? Kama yuko nyumbani tu.
Yes. Wala hapunguzi nafasi ya wachezaji wa kimataifa.
Kwa hiyo Yanga itakuwa imefaida, amepata faida mara mbili mara tatu.
Okay.
Yanga itakuwa imepata faida mara mbili mara tatu.
Mara ndio.
Jamani, Yanga mwaka huu
Ya moto.
sio nisemeje? Sio nisemeje?
Bwana Steven Mapunda Garincha, kwa Mabula hii haiwezi kuwa anguko kama watu wanavyosema, kutoka Ulaya kuja kucheza kwenye ardhi ya Tanzania. Watu walidhani labda safari ingeenda mbele mbele zaidi, lakini kurejea Tanzania watu wanaona kama ni anguko. Hivi ni kweli ama watu hao wanaozungumza huenda wao ndio maanguko?
Unajua sasa hivi mpira umebadilika.
Yes.
Na pia hata mimi mwenyewe pia matamanio yangu makubwa zaidi nilitamani kumuona Mabula akienda mbele zaidi, asingeweza kurudi Tanzania, lakini sometimes pia unaweza wewe ukatamani hiki lakini Mungu akakupa unachostahili. Mungu atupi tunachokitamani bali anatupa tunachokistahili. Na ukiangalia ni disaster kubwa kukaa nusu msimu au msimu mzima kuto kupata timu, pia ni hatari pia kwa afya ya kimpira na afya ya kipaji chako. Kwa hiyo it's better ukapata timu ambayo inaweza ikaendelea kukulinda katika kutunza kipaji chako, alafu baada ya hapo ukafanya biashara. Na hata mkataba ambao anaingia nao Young Africans ni mkataba ambao unakuwa katika open situation kwamba ikitokea lolote kwamba kuwe tayari kuwa na mazungumzo ya kuweza kuextend kitu chake au kuweza kuondoka na kwenda katika eneo ambalo anaweza akapata malisho bora zaidi. Sasa kuliko kukaa bila timu, it's better ukapata timu ambayo inaweza kukupa changamoto. Kwa hiyo kwa kurudi Tanzania na kuipata timu kama Young Africans ambao hii pia inapata nafasi pia ya kucheza kimataifa. Kwa hiyo ina maana ile radha ya kuweza kushindana kimataifa inawezekana ikawa sehemu yake pia ya kuweza kujitangaza, kwa sababu tumeona wakina Fiston Mayele walipitia Yanga na leo hii wameweza kupata mafanikio makubwa, wameweza kupata soko. Wakina Stephane Aziz Ki wamepitia Yanga na wameweza kupata soko pia nje ya Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kitu gani ni bora zaidi? Ni bora wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili, si ndio? Kwa ni bora uweze kupata kidogo ambacho kinaweza kikaendelea kukutunza na kusurvive kuhusu kesho kuliko ukakosa kabisa kwa ujeuri wa kusema kwamba mimi nilikuwa Ulaya sitaki tena kucheza mpira Tanzania, alafu nabaki kuwa bila timu.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi na sipendi arudi Tanzania, nipenda aendelee zaidi kwenye nchi zilizoendelea za soka, lakini kwa sasa hivi ni mtu ambaye yuko huru na timu imeweza kumuhitaji na anaweza akatengeneza mikataba mizuri ya kuweza kulinda kipaji chake, na hata akipata dili zaidi ya hiyo inawezekana kwake ikawa exposure kubwa na akaenda na akafanya hivyo. Kwa kwangu mimi nasimama katika eneo hilo kwamba kuja Young Africans kwangu mimi sioni kama ni kosa kubwa sana kuliko akikaa bila timu.
Haya bwana, mimi sina la ziada, niseme tu ya kwamba Steven Mapundu Garincha na Karegi Chauya tumezungumza mengi na mazuri juu ya Alphonse Mwamba, kwelikweli mwana wa Mabula. Tukutane tena muda na wakati mwingine, wailalika
Masalam.